Wataalamu wa afya wametahadharisha watu wanaotumia mate ukeni kama kilainishi kwa ajili ya kuleta ladha wakati wa kujamiana kwamba kunaongeza magonjwa yanayosababishwa na maambukizi ya fungus na bakteria katika via vya uzazi vya mwanamke ambayo husababisha kutokwa uchafu na harufu mbaya ukeni. Wataalamu wamedai kuwa magonjwa hayo ambayo huonyesha dalili mbalimbali yasipotibiwa kwa wakati husababisha bakteria na virusi hao kushambulia zaidi uke na kupanda taratibu mpaka katika via vya uzazi vya mwanamke, hivyo kusababisha ugonjwa wa maambukizi katika via vya uzazi, yani PID. Madaktari bingwa wa magonjwa ya mfumo wa uzazi na wanawake wamesema unapochukua mate na kuyaweka katika uke unahamasisha bakteria wanaopatikana katika mdomo na kuwaleta katika uke. Hivyo bakteria hao wanapokuwa wakali husababisha saratani ya kizazi, uvimbe na magonjwa mengine ya mfumo wa uzazi. Aidha, wamebainisha kuwa mwanaume anaweza kuwa na maambukizi ya fangasi au bakteria kwenye kinywa, hivyo anavyotoa mate husababisha maambukizi ikiwa ni pamoja na kupata vipele. Wamesema wapo wanawake wanaopata madhara makubwa zaidi ikiwemo kutokwa na maji machafu wakati wa tendo la ndoa, hivyo kupoteza thamani yao, hali ambayo isipopatiwa ufumbuzi kwa wakati tatizo huwa kubwa zaidi ikiwemo kupata ugumba, ujauzito kutunga nje ya uzazi, kuwa na mkusanyiko wa usaha katika sehemu za nyonga na madhara mengine. Madaktari wamewashauri wanaume kuandaa vizuri wenza wao wakati wa kufanya tendo la ndoa badala ya kutumia mate. Wanasema ukiwaandaa vizuri kuna majimaji ambayo yanaweza kuyatoa ndiyo yanayosaidia kulainisha sehemu za siri. Hata baadaye ukija kumwingilia hata hisi maumivu yoyote wala kalaa. Wanaume wengi hawawaandai ipasavyo, hivyo baadaye wanapata michubuko na wanaumia. Hapo ndipo mwanaume anatafuta suluhisho la haraka anapoamua kutumia mate. Haya ni machache katika yale yaliyo mengi ambayo nimekutayarishia kwa wakati huu. Ungana nasi kwa kusubscribe na hakikisha unagusa alama ya kengele ku turn on notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa ya video mpya zinapokuwa katika chaneli hii mapema na kwa wakati. Vile vile unaweza ukalike, kukomenti na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ili sote kwa pamoja tuweze kuelimika, kuhabarika na kuburudika kupitia chaneli hii. Pia unaweza kuzipata habari hizi na nyingine nyingi zaidi kwa kupakua application ya Fahari Media kupitia Google Play Store. Langu jina ninaitwa Francisco Masangwa. Asante kwa kufuatilia Fahari Media na kutazama Fahari TV.